Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na tafadhali naomba usubscribe. Leo tunaongelea kuhusiana na sababu tatu ambazo zilionyesha kwamba ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja isingeweza kufika mbali. Na hizi sababu hizi ni kutokana na vile tulivyozichambua. Inawezekana kukawa na sababu zingine ambazo hatujaziweka au kuna sababu ambazo tumezikosea, na ukiona utakapogundua chochote, tafadhali usisite kuweza kutoa komenti yako. Ishara namba 1, wazazi. Wote tunafahamu kwamba ndoa zetu za Kitanzania au ndoa za Kiafrika nyingi, wazazi wana nafasi kubwa sana katika maamuzi ya ndoa hizi, na ni wenye kiungo kikubwa cha kuamua kwamba binti au kijana aweze kumwoa mwenza wake au asiweze kumwoa kutokana na sababu ambazo wao wataziona. Na hii ni kutokana na malezi ambayo wametupatia wengi wetu, inatufanya tuamini kwamba maamuzi watakayotoa wazazi wetu yatakuwa ni sahihi na yanalenga kutusaidia sisi wenyewe. Lakini katika ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya lilikuwa ni swala tofauti kidogo, kwa sababu tunafahamu Irene Uwoya alikuwa ametoka kufiwa na mume wake wa zamani ambaye ni Ndikumana, lakini pia licha ya hivyo kwamba mama yake hakuwa ameafiki kabisa ndoa ya Dogo Janja au pamoja na Irene Uwoya. Mama yake Irene Uwoya hakupenda kabisa hata kuizungumzia ndoa ya mwanaye ambaye ni Irene Uwoya, kwamba ameolewa na Dogo Janja katika mazingira yapi. Hakutaka kujihusisha na ndoa hiyo hata kidogo. Na habari zisizo na uhakika zinadai kwamba mama wa Irene Uwoya hakujaribu hata kukanyaga katika sherehe au katika siku ya kufunga ndoa kati ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Na hii ilisababisha kuleta doa kubwa sana kwenye ndoa hiyo hapo, kwa sababu hakukuwa na baraka za mama yake Irene Uwoya, tofauti na ndoa yake ilivyokuwa na Ndikumana. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zilifanya inaweza kawa ni moja kati ya sababu ambayo ilionyesha kwamba ndoa hii haitafika mbali sana, kwa sababu mzazi wa upande mmoja hakuwa ameridhia hata kidogo, kutokana na vile alivyokuwa akikataa kujihusisha nayo au kutokana na vile alivyokuwa hapendi hata kuiongelea ndoa hiyo, ikionyesha wazi kwamba hana imani na ndoa hiyo hapo. Lakini swala la pili ni kuhusiana na tabia za Irene Uwoya. Wote tunafahamu kwamba Ndikumana kabla hajafariki alikuwa akiandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wa Instagram akilaumu au akilalamika vile ambavyo Irene Uwoya alikuwa akimtendea. Na moja kati ya vitu alivyosema kwamba Irene Uwoya alikuwa sio mwaminifu, alikuwa na katika uwaraka wake huo ambao ulisoma kwenye pia uliweza kusoma kwenye kipindi cha Shilawadu kinachoruka Clouds TV, Ndikumana aliweza kusema kwamba Irene Uwoya sio mwaminifu na amekuwa hajali chochote kuhusiana na ndoa yao na amekuwa chanzo cha mateso yake. Na alisema kwamba kwa mujibu wake Ndikumana kwamba Irene Uwoya wamekuwa na yeye wamekuwa wakigombana mara kwa mara kuhusiana na yeye kutoka kimapenzi na wasanii wengine kama Diamond pamoja na kina Msami, na hivyo kufanya kutokuwa na maelewano makubwa kati yake yeye pamoja na Irene Uwoya. Suala hili linatufanya turudi tena na tuamini kwamba kama Ndikumana mume wa ndoa ambaye waliishi naye kwa muda mrefu aliweza kushindwa kutokana na Irene Uwoya kujihusisha na kuhisiwa kujihusisha kimapenzi na watu kama Diamond pamoja na Msami au pamoja na wasanii wengine, je, Dogo Janja ataweza kumudu kitu kama hicho? Ikiwa Irene Uwoya kipindi hicho alikuwa akikaa Cyprus, lakini bado alikuwa akifanya vitu hivyo, je, akiwa hapa nchini Dogo Janja angeweza kumdhibiti au angeweza kuto, au Irene Uwoya asingeweza kumfanyia vitu hivyo Dogo Janja? Maswali hayo yaliacha mdomo wazi watu wengi na kufanya waamini kwamba ndoa hii haitafika mbali. Lakini sababu ya tatu ni macho ya watu. Kama tunavyofahamu, watu wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Inawezekana ukawa hujali watu, lakini wao vile wanavyokufuatilia au vile wanavyokunenea, inawezekana ikaja kuwa chanzo cha wewe kuharibu maisha yako au kitu chochote ambacho unakifuatilia. Watu wengi sana walikuwa walimponda Irene Uwoya kwa kuweza kufunga harusi na Dogo Janja, na hii ilisababisha kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja kufanya vitu vyao kwa siri sana. Na watu walikuwa wakidai kwamba Irene Uwoya ni mkubwa, Dogo Janja ni mdogo, kwa hiyo hawakubariki sana vitu hivyo, na kutokana na sababu hizo wakawaandama sana kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kiliwafanya wawili hao kukosa raha na sometime kuweza kujibu kwa kupanic vitu ambavyo walikuwa wakiulizwa kuhusiana na ndoa yao. Lakini hii inaweza kuwa inachangia kwa namna moja au nyingine, kutokana na macho ya watu, inaweza kuwa hayana watakii mema au hayana nia njema kwenye mahusiano yenu, hivyo kusababisha mahusiano yenu au ndoa yenu kuvunjika.
Kutokana na sababu hizi tatu, inawezekana ndio sababu ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja imefikia hapa ilipo. Na tukumbuke kwamba hivi karibuni Irene Uwoya alikuwa akisafiri peke yake mpaka ya safari kubwa ya mwisho alienda Dubai, kitu ambacho kilimfanya watu waanze kujiuliza kwamba inakuwaje mtu anasafiri kwenda Dubai na mume wake anamwacha nyumbani. Lakini pia kitu kingine kilichofanya watu kiwashtue ni vile Diamond aliweza kumpost Irene Uwoya hata kama alikuwa kwenye Biko Jibebe Challenge, lakini hakuandika chochote na kuwafanya watu kuwa na maswali mengi, na kitu kama hicho kingeweza kumuumiza Dogo Janja kwa namna moja au nyingine na kusababisha ndoa hiyo kuvunjika. Lakini kwa upande wa pili, hivi karibuni zimezuka kwamba Dogo Janja alitoka kimapenzi na Irene na Wema Sepetu, waliweza kushiriki tendo la ngono au la kujamiana, kitu ambacho kinaweza kikaweka kwenye listi ambazo zimesababisha ndoa hiyo kuvunjika. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni sababu tatu ambazo zinaelezea kwa nini zilionyesha ishara kwamba ndoa ya Dogo Janja na Irene isingeweza kufika mbali kama ambavyo wao waliweza kutarajia. Tafadhali kama una maoni tofauti, usisite kuweza kutoa komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta, lakini pia usiache kushare video hii hapa kwa rafiki yako ili aweze kutazama pia.